Mstahiki Meya, Papa Padri Mwaniki, wale ambaye wamekuja kusaidia msichana ambaye ako na shida, hamjambo. Kusema ukweli, mimi niko hapa Nyeri na saa 6 kawaida yangu nikiwa pahali naingia kwa kanisa niombe at least a rosary or something like that. And I understand the Catholic Church is open 24 hours. You end up praying, then you go your safari. Hata mkiniona sijatembea na bodyguard, nimekuja peke yangu, na siko peke yangu, niko na Yesu ndio bodyguard yangu. Na nilikuwa nataka kumuuliza kama ako bado na mimi au ameniwachilia, lakini kwa bahati nikawapata mko na a good cause. It's a what one. Nasema kuna msichana alipata ajali, nimeambiwa na the main organizer, na mmejitokeza mtembee ili msaidie kwa matibabu. Kwanza wale ambayo mnaenda kutembea, msifikirie nyinyi ni wachache, ni wengi sana. Msijione kama ni watu wachache, ni wengi, kwa sababu vile umejitolea utapata mtu wa kuthamini. Na mimi kawaida yangu sitoange harambee, lakini kwa hii I will sponsor one person with 10,000 shillings because it is a worth cause. Sasa nikimaliza, mwenye anafikiria naweza kumupa 10,000, lakini itaenda kwa na lazima yule anajua utatembea na umalize na kupa pesa, na nataka mama mzee, sio msichana, kwa sababu nyinyi mnaenda kumaliza. Si ni ukweli? Na nimekuwa hapa Nyeri Meya tangu asubuhi. I think Kenyans are very, very warm people. Yaani ni watu wakarimu sana. Sijui hii maneno wazimu inatokanga wapi. Watu saa kura ikifika tunaanza kutwangana mateke. Na saa hizi mi natembea tu, kila mtu ananisalamia, "Wakoli, unatafuta nini huku?" Mimi nawaambia natafuta kura, kwani ni nini? Anasema uko na pesa, anasema pesa ya nini? Si hawa ndio wako na kura. Yaani pesa inaweza kupeleka State House au inaweza kupeleka bunge. Let us move away from the notion of people coming with last minute. Kama saa hii meya na kansela wanawasaidia na wengine wameongojea saa ya mwisho kuja kupeana pesa ndio muwape nafasi ya kuongoza. Let us move away from that. I think that's all I can say. And since I have committed myself.